Yes, Como Stars mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri mno. Njoo tukujuze kile ambacho tulichokuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kutazama rekodi ambazo zimeandikwa na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa msimu mwaka 2022 2023, bila kusahau 2023 2024 2023 24 bwana, miongoni mwa rekodi nzuri ambazo zimewekwa na Yanga ni Pacome Peodoh Zouzoua kuwa mfungaji bora namba 2 nyuma ya Karamoko Sankara ambaye yeye alitimka katika timu ya ASEC Mimosas, na waliobaki sasa wanaweza kusema Pacome alisimama kuwa namba 1. Lakini kama haitoshi, Yanga pia iliandika rekodi nzuri mno ya kutinga robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika nyuma ya miaka 25 Yanga kuandika rekodi hiyo. Godlisten MURO anakwenda kutuambia mengi na mazuri, lakini ziko rekodi utakwenda kuzisikia hapa. Kubwa zaidi sasa unakwenda pia kusikia historia nzuri ya tetesi za Chama kuingia Yanga. Je, kutaathiri nini kwa Pacome Peodoh Zouzoua na vipi nafasi yake uwanjani? Shughuli itakuwaje? Godlisten MURO yuko tayari kutusimulia mambo yote haya ambayo nimekupa mwanamichezo mwenzetu. Lakini kubwa zaidi, wacha nikukumbushe ya kwamba tunapewa nguvu na Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, zile za mfano wa kigae zinapatikana na zile ambazo zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Waranti yake pia ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua mabati kwetu utapatiwa misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani ni rahisi mno, unanunua hapa Dar es Salaam, alafu unaambiwa tukupelekee mkoa gani wewe unataka, na litakuwa ni jukumu letu kwenye usafiri. Narejea tena, au changia hata shilingi 10, alafu tunashusha na bei pia, ili kukuonesha kwamba tunataka ujenge na wewe uitwe baba mwenye nyumba. Hakunaga baba mwenye gari. Hivyo ndivyo ambavyo natamatisha tangazo hili la Bati Quality. Mambo vipi?
Ah, bwana umenitisha, hakuna baba mwenye gari.
Yes.
Sasa ndio yule anakuambia kama gari sio muhimu, panda nyumba yako tukutane posta.
Bana, gari muhimu kwa usafiri hasa kwa purukushani za hapa na pale, lakini hakunaga mtu anaitwa baba mwenye gari, ila yuko baba mwenye nyumba.
Eh, naam. Anaitwa baba mwenye gari. Yeah. Hata mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba ananisumbua ujue. Bana, yule mzee mwenye nyumba ananichanganya.
Eh, yeah.
Maneno mzuri eh?
Kuna title fulani.
Yeah.
Hata kama hana hela akikaa kibarazani tu pale na taulo lake.
Ndio.
Yaani ndo rais wa mtaa tena.
Yeah.
Nimesikia Como Estás.
Yes.
Nimesikia Como Estás. Hivi Como Estás nafikiri mimi nilianza kuipigia kitambo kabla hata ya nyimbo ya Como Sava.
Yeah.
Sababu pale zimepigwa salamu tu kwenye ule wimbo. Na wewe unajua umeitolea kwangu, wala sio kwa Diamond.
Mimi nimetoa kwako. Nimetoa kwako miaka 2 iliyopita.
Tuweke sawa kabisa. Ah, tuweke sawa kwa sababu kuna vitu tunaviweka lakini kwa sababu fulani ndo amekuja kileta hewani.
Yeah. Inaonekana mnaibeba sehemu fulani.
Estoy bien, niko salama.
Ndio.
Naam.
Godlisten MURO, Pacome Peodoh Zouzoua, tuanze kutazama kwenye mashindano ya CAF msimu uliotamatika.
Mhm. Yeah.
Amekuwa na kiwango bora mno na kuna watu wanathubutu kusema kwenye ligi hakufanya vyema kama alivyofanya kwenye mashindano ya kimataifa.
Kabisa. Yeah, kabisa. Mm.
Rekodi ambazo ameiandika ni rekodi ya kupata mabao mengi na kuwa mfungaji namba 2 wa CAF Champions League, kiwango chake kwa ujumla.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna tetesi za Chama Clatous Mwamba wa Lusaka kuhusishwa na klabu ya Yanga.
Mm.
Inasemekana akimaliza mkataba wake mwezi huu tarehe 30 rasmi huenda akavaa jezi ya Yanga.
Mm.
Unaelewa vizuri eh? Sasa hapo kumekuwa na changamoto kidogo, watu wanauliza kama Aziz Ki akiwa vizuri akianza basi watagombaniana namba kati ya Pacome Peodoh Zouzoua na Clatous Chota Chama.
Yeah, sahihi. Mm. Mm. Mhm.
Hebu tuweke wazi nani hasa ambayo unaona anaweza kidogo akampisha mwenzie ama wote wakacheza, lakini mimi kuna mtu ambaye naenda naye.
Umeweka vizuri sana Sisco, umeweka vizuri kwa sababu hata mimi niliona hivyo.
Yes.
Msimu uliopita Pacome alikuwa na wakati bora sana kwenye Champions League, kuanzia hatua za awali zile za mchujo dhidi ya Asasi wale kwenda kwa El Merreikh, kwenda mpaka kwenye hatua ya makundi ambao walikuwa na Belouizdad, Medeama na Ahly, sio?
Okay. Ndio.
Nafikiri ni miongoni mwa nyakati ambazo Pacome aliwahi kuonyesha upakome wake kwa Young Africans.
Yeah.
Ule wao wanamuita nani? Profesa, si ndio? Profesa Zizu wa mpira, sio? Lakini hatua ya robo fainali hatukumfaidi, ndo alikumbana na majeraha kwenye ule mchezo wa Yanga na Azam, sio?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hakuwahi tena kufaidika Young Africans na uwepo wa Pacome.
Yes.
Sasa baada ya pale mechi za Mamelodi Sundowns zote mbili hakuwemo, si ndio?
Ndio.
Na hata mimi ilinishawishi kwenye kikosi changu bora cha msimu cha ligi. Ndio maana viungo wangu wanne wa juu niliweka Mudathiri, Maxi, ya Aziz Ki na Faisal nyuma ya kwa maana ya Waziri Junior.
Yeah. Okay.
Lakini unapoelekea msimu ujao na kama yuko 100% fit physically, mentally yuko vizuri, maanake unategemea aende kukupa kile alichokupa msimu uliopita kwenye CAF Champions League, na hasa kweli klabu itashiriki Champions League kwa sababu ndo mabingwa.
Yeah. Ndio Muro.
Kwa hiyo piga huwa garagaza wapo tena bado wapo sana, lakini unajiuliza kama Pacome atapaswa kukupa zaidi ya kile, maana atakupa zaidi ya kipi?
Yes. Ndio. Ndio.
Atakupa zaidi ya kitu kifuatacho. Kwanza, msimu uliopita unakumbuka, pamoja na kucheza kwenye eneo la kiungo, yeye ndiye alikuwa na mabao mengi kwa upande wa timu yake Young Africans.
Yeah.
Kwa maana hakuna mtu ambaye alifunga zaidi ya mabao matatu, kwa maana ya ule mgawanyo wa mabao kwa mchezaji na mchezaji.
Very sure. Ndio.
Mudathiri alifunga kama unakumbuka vizuri, Joseph Gede alifunga kwenye michuano ile kama unakumbuka vizuri, Musonda alifunga tena pasi ambayo ilitoka kwa Pacome mchezo wa Belouizdad na kadhalika.
Yes. Ndio. Ndio.
Kila mmoja alifunga katika nyakati zake, lakini Pacome ndiyo mchezaji ambaye kwa takwimu yeye kwa Young Africans michuano iliyopita hatua ya makundi ndo aliibuka kijogoo, tena akifukuzana na swaiba wake ambao wote walicheza pamoja ASEC Mimosa, kwa maana ya William Karamoko Sankara, ambao yeye alitoka ASEC akaelekea Wolfsberger ya Austria.
Ndio. Wakicheza timu moja ASEC Mimosas ya Sankara. Ndio.
Austria ni taifa ambalo anatoka David Alaba. Watu wanachanganyaga Austria na Australia.
Yes.
Australia wako Oceania huko chini, Asia kusini kabisa huko. Lakini Austria ndo wale jana walimfunga Uholanzi kwenye michuano ya Euro.
Okay.
Ndo alipokwenda Karamoko William Sankara. Kwa hiyo baada ya kutoka Karamoko William Sankara mwenye mabao manne, waliokuwa wanafuatia walikuwa kadhaa akiwemo Pacome Zouzoua mwenye mabao manne.
Ndio. Okay.
Lakini alihusisha pia kwenye assist, ikiwemo mchezo dhidi ya Belouizdad, assist pekee bora ambayo alitoa dhidi ya kwa Kennedy Musonda, ambao ndo Yanga ilihitajika kushinda mabao manne kama unakumbuka, na kweli waliyapata, sababu bao la mwisho alikuja akafunga Gede, sio?
Yeah.
Kwa hiyo utaona mabao mawili pia ambao aliyafunga dhidi ya wale Medeama kama unakumbuka vizuri, kule Ghana pamoja na hapa. Bao moja ambao alifunga Ahali ndio lilikuwa linathibitisha takribani mchango wake wa assist na mabao kwenye kikosi cha Young Africans ulivyokuwa mkubwa. Na ndio maana kwenye Champions League hakuna mchezaji alizungumzwa kwa Young Africans kwa kiwango kikubwa zaidi ya Pacome Zouzoua.
Ndio.
Sasa unakwenda kwenye msimu ujao ukiamini kwamba bado wale wachezaji waliomaliza msimu uliopita wa Young Africans kwenye Champions League wamefanikiwa kuwa retain.
Ndio.
Kwa namna wanavyozungumza ni kwamba hata wale ambao mikataba ilikuwa inaelekea kuisha ikiwemo Aziz Ki, mkataba wake unaisha msimu huu ambao umeisha, inasemekana wamemalizana, sivyo?
Yes.
Ataendelea kuwa ni green and yellow soldier, sio?
Yeah, yeah.
Maana yake utakuwa na Pacome, utakuwa na Azizi, utakuwa na Max, si ndio?
Ndio. Yes.
Utakuwa na Mudathiri. Hatujaiona thank you bado kutoka kwa Young Africans, eh? Si bado hazianza kutoka.
Very sure. Yes.
Tulikisia tu kwenye segment zilizopita Data Sports tukasema labda Okra, labda Musonda, labda Skudu, si ndio?
Yeah. Skudu Makudubela.
Wengine tulitaja wale wa kigeni sasa, wale maforeigner, si ndio?
Metacha Mnata pia tulimtaja. Oh, okay, yes. Yeah.
Sasa kwa sababu wale vyuma ambao vimemaliza na takwimu bora na performance nzuri ya kiwanjani wageni kwenye eneo la kiungo, Azizi, Maxi, Pacome, bado utaendelea kuwa nao.
Ndio. Ndio. Okay.
Ikitokea sasa hapo uliponiuliza mwamba wa Lusaka akatua kwenye kikosi chao kwa mfano, atakwenda kuathiri nini?
Yeah.
Sijui ulikuwa unataka kuzungumza kitu gani?
Mi binafsi nilitaka kwanza nisikie hizo rekodi za Mwamba, sio Lusaka, Mwamba kutoka Ivory Coast, Pacome Peodoh Zouzoua, yes, kutengeneza magoli matatu ambayo imekuwa kama rekodi, kwa sababu watu pia wasisahau, ukimwondoa Karamoko Sankara ambayo mwisho wa mashindano yeye aliondoka zake Ulaya, si ndio?
Naam. Naam. Mwamba wa Abidjan. Yeah. Yes. Yes, yeah.
Pacome.
Tena aliondoka dirisha dogo.
Yeah, kwa hiyo Pacome akaendelea kubaki kama ndo kinara kwa wachezaji waliobaki katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka anakwenda kutamatika.
Yeah. Naam.
Hiyo ni rekodi kubwa, lakini pia iko rekodi ya Yanga ya kufika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika nyuma ya misimu 25 ambayo wametoka kuingia.
Yes. Sawa.
Kwenye swala zima ambayo sasa ndio tunaliingia baada ya kumaliza rekodi na vitu vidogo vidogo vya Yanga, kwamba sasa nani atakwenda kutawala ule ufalme hasa kwenye mashindano makubwa ikiwemo ligi kuu pamoja na mashindano ya CAF.
Naam. Yeah.
Chama anahusishwa na klabu ya Yanga na tetesi nyingi, lakini pia vyanzo vingi na vikubwa vinasema kwamba Chama na Yanga ni deal done. Hapa kati tajiri ameingilia Mohamed Dewji kuhakikisha kwamba anaendelea kusalia, lakini bado inavyoonekana mchezaji alishafanya maamuzi kulingana na kile ambacho alikubaliana nayo na klabu ya Yanga.
Washa.
Mimi binafsi naona kama vile kutakuwa na kazi kubwa sana kwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Kazini kwake
Kutakuwa na kazi
kama kwa Kibwana.
kazini kwake mimi naona kutakuwa na kazi kwa sababu Chama, ziko sababu nyingi, Godlisten MURO, lakini naona Chama ni mzoefu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ni mzoefu pia hata kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa.
Haijalishi Pacome ana uzoefu kiasi gani, lakini ikumbukwe Chama kwa hapa Tanzania au wachezaji ni washikaji zake wengi, au wanafahamu wanakutana kwenye vitu kama hivyo, lakini ule ubora wake toka atue hapa Tanzania umekuwa ni ubora mkubwa sana, haujawahi kupotea.
Yes. Yes. Haujawahi
Na nikuhakikishie hiki hapa, Chama ni bado mchezaji mzuri sana, hakuna umri, hakuna nini.
haujawahi kushuka. Yes. Yes. Yeah.
Chama msimu uliopita Simba yenyewe kufanya vizuri, na ndio maana huenda akaonekana yeye afanyi vyema, anakwenda kukutana na watu ambao wanamzunguka, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kina Mudathir Yahya huku chini shughuli inamalizwa na mwenyewe Khalidi mwana wa Aucho.
Yes.
Bana, kwangu Chama the best, sijui kwako.
Kwa sababu ukimgusa Chama kwa msimu uliopita wa mashindano ya Afrika, Simba walifunga mabao 9 tu.
Ndio. Yes.
Kuna mechi walifunga bao 1 la Saido dhidi ya Jwaneng.
Ndio. Yes.
Kuna mechi walifunga mabao 2 dhidi ya Wydad, bao zote akifunga Onana.
Yeah.
Mechi ambayo unaweza kusema labda uliona ile performance ya Chama ya juu, nafikiri kwangu mimi ilikuwa ni ya Jwaneng, ile ya pili ya mabao 6.
Ndio. Yeah. Mabao 6 ile hapa.
Nafikiri hata kwako wewe aling'aa sana Chama.
Ni kweli.
Piga assist kwa Saido, piga mabao pale, nafikiri alifunga zake bao 1. Alikuwa kwenye performance ya juu ya Chama tunaomfahamu, si ndio?
Na performance bora mno. Yeah.
Lakini huwezi amini Sisco, whatever itakavyokuwa.
Yeah.
Nilipata story ya moja kwa moja akizungumza kupitia simu nikiwa na mtu wake wa karibu kwamba alikuwa anatakiwa kwenda Dubai kuzungumza na Mo ana kwa ana.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa juzi. Anatakiwa akamalize utata kwa Simba, lakini bado wengi wanasema shughuli yake na Yanga imeisha. Tuassume, tuchukulie tunafanya assumption kwamba yupo katika klabu ya Young Africans.
Yeah, Young Africans.
Nini kitatokea? Nafikiri cha kwanza ni mahitaji ya mwalimu.
Ndio.
Mwalimu atakuwa anamhitaji nani katika game za aina gani?
Ndio.
Kwa sababu tulikubaliana hata msimu uliopita wakati Max na Pacome wanaingia kwenye kikosi.
Yeah.
Je, watakwenda kumnyima usingizi Aziz Ki? Kama unakumbuka conclusion yangu nilikwambia Aziz Ki hata aje mchezaji wa aina gani, eneo lake la namba 10 atacheza kwa sababu ni fundi wa kutunza kale ka eneo cha namba 10.
Okay.
Na umeona msimu huu akiwepo uwanjani anakabidhiwa nyumba yake pale.
Ndio.
Nyuma ya mshambuliaji ni wewe. Wengine watakuwa na rotate kutoka kwenye maeneo ya pembeni.
Ndio.
Kwa as long as Azizi kwa mfano atabaki, probably Azizi mimi kwangu mimi ataendelea kuwa kwenye eneo la namba 10.
Ndio.
Maeneo ya pembeni ndio ukimwona Azizi katika namba 10, maeneo ya pembeni ndio unamwona Max aiza kulia, Pacome kushoto, ama Pacome kulia, Max kushoto.
Yeah.
Sasa unapomleta Clatous Chota Chama kwenye klabu ya Young Africans kwa mfano ameshamalizana nao, yuko kwenye kikosi. Utakachokuwa unazungumzia ni upande ambao Chama hata akiwa Simba amekuwa akitumika. Chama akiwa Simba tangu yuko Larry Bwalya, Kahata, sijui Saido ambao ametumika kwa muda mrefu nyakati za hivi karibuni, bado Chama anatokea pembeni upande wa kushoto, ambao ndo huo mara nyingi Pacome anatokea.
Ndio.
Hasa hapo utaangalia qualities za muhimu katika kikosi. Unahitaji energy kubwa ambayo ina matokeo ya moja kwa moja, ama unahitaji akili ya mwisho tu pale juu.
Ndio.
Mimi nitakwambia kwenye michuano mikubwa barani Afrika unahitaji mambo mawili.
Yes.
Unahitaji energy kubwa kwenye eneo la juu na eneo la chini, kwa maana kuanzia chini kwenye timu yako kwenye build up na eneo la kushambulia, na plus akili ya ziada, ambayo kwangu mimi bila kumkosea heshima Chama ambaye amefanya kwa muda mrefu, mimi bado nitakwambia Pacome hata kosa usingizi.
Ndio. Okay.
Totally nakwambia. Kwa sababu bado Pacome ana zile qualities zote zote za muhimu ambazo unaweza ukazipata kwa Chama, lakini yeye ameongeza kiasi cha nishati ambacho yuko nacho ndani ya kiwanja ni kikubwa mno.
Ndio. Yeah.
Chama ni master itakapokuja maamuzi magumu katika nyakati ngumu. Yaani Pacome anaweza akakuofa mambo mengi katika wakati wote wa mchezo.
Very sure. Ndio.
Kwa namna nilivyomuona Pacome last season, Chama amefanya kwa mfululizo.
Ndio.
Yaani unajua Chama akafanya kwa mfululizo msimu baada ya msimu.
Yes.
Pacome naye kafanya kwa mfululizo kwa sababu kabla ya Young Africans ASEC aliwafikisha nusu finali ya kombe la shirikisho, wakatolewa na USM Alger ambaye alikwenda kucheza na Young Africans.
Yeah. Ndio.
Kwa maana ya nani anaweza kawa na game time kubwa, anaweza akaamua mwalimu na bado anaweza wakacheza wote. Pacome akatokea kulia, Chama akatokea kushoto, manake hapo shughuli inaweza ikaenda kuanguka kwa Max.
Chama katokea kushoto.
Ni kwa sababu swali lako lilikutaka tu kwa Pacome na Chama, bado kama mimi ni Gamondi na nahitaji energy kubwa, Ufundi ndani ya kiwanja, yapatikane mabao, bado mimi nakwenda na Pacome.
Ndio. Anatakiwa mmoja uwanjani, anaenda Pacome.
Yaani mechi ngumu ya kimaamuzi.
Yaani kati ya Pacome na Chama anatakiwa mmoja tu ndo aje.
Yaani Cisco, si mechi ngumu, mechi ya kimaamuzi.
Yes. Match tough.
Nahitaji mtu ambaye atakuwa na nishati kubwa uwanjani na ana maamuzi kwenye eneo la mwisho.
Ndio.
Ni mechi ambayo mmoja wapo lazima aende ndo aanze kwenye kikosi changu. Comfortable kabisa Pacome.
Peodoh Zouzoua.
Ehe.
Mimi kwangu naondoka na Chama.
Unaondoka na Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Mimi naondoka na Pacome.
Ndio.
Naam. Na Chama kumbuka nimemtazama kwa muda mrefu.
Ndio.
Ila kwa hivi sasa, kwa mahitaji ya sasa, naondoka na Pacome.
Sawa.
Naam.
Bwana, na wewe mtazamaji pia utakuwa na maoni yako hapo chini, utatuambia wewe unaondoka na nani ikitokea hawa wote wanakutana timu moja, alafu mwalimu anataka aondoke na mmoja, si Stephane Aziz Ki wala si Maxi Mpia Nzengeli, labda mwalimu anataka wachezeshe upande mmoja. Kwako nani the best kulingana na performance ambavyo amevionyesha kwenye mashindano mbalimbali, lakini pia ukitazama pia kwa uelewa wako juu ya hawa wachezaji ambao tunawazungumza hapa, Pacome, Peodoh Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Lakini wacha tu nikupe taarifa njema juu ya Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa ambao wanauza vifaa vya ujenzi mbalimbali, lakini kama itoshi bwana, kupitia Kipingo Enterprises kuna kitu bora mno kwa ajili ya nyumba yako. Nyumba yako inakamatwa na fungus, ukuta ueleweki, umeharibika, lakini una kisima umekitengeneza vizuri, ila kinavujisha maji. Je, una nyumba yako umepiga zege, lakini ile zege inakamata sana unyevunyevu mpaka nyumba inaloa? Basi kamata kitu ambacho kinaitwa Kipsil Finish PVA, ni kiboko kabisa. Hiyo unaitumia kwa ajili ya kuskim, ipo kwenye matilio ya kimiminika, yani una skim kwenye nyumba yako iko kimiminika ambapo inapatikana kwa mfumo wa madumu. Ukipata hivyo bwana, basi nyumba yako inakuwa ni nzuri, haijalishi unapokaa kuna fungus, kuna chumvi chumvi ama kuna asili ya magadi, mambo yanakuwa mazuri. Mnapiga simu nambari ambayo unapata kuona hapo chini kwenye hilo tangazo. Ukipiga bwana, utawapa maelezo vizuri, watakuhudumia hakika. Kipingo Enterprises ni kiboko kweli kweli, lakini Kipsil ndio habari ya mjini. Wenzio wanalala usingizi mzuri, kwa nini wewe uteseke na kuionea aibu nyumba yako? Unashindwa kumwambia hata jirani yako hii ni nyumba yangu, kutokana na jinsi ambavyo imeharibika na chumvi, magadi pamoja na fungus ambazo wametafuna hiyo nyumba. Bwana Godlisten MURO, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Naam, bwana Cisco mzee wa Komoe Stars. Bwana, asante sana pia.
Ndio. Godlisten MURO, tumemaliza hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, msichana mlembwende kweli kweli. Kwa heri.